Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makala ametatua mgogoro wa ardhi katika eneo la Kimbiji Manispaa ya Kigamboni kati ya wakazi wa eneo hilo na mwekezaji wa kampuni ya SM ambaye alijenga ukuta na kuziba barabara na kuleta shida kwa wananchi.
Mgogoro huu ni wa muda mrefu kuhusu kuzibwa kwa barabara na mwekezaji SM na wale wakazi walioko kule bichi wa nne na wengine huko. Tumekuwa na majadiliano marefu, tumepitia kumbukumbu mbalimbali, miutasari mbalimbali, tumeangalia historia, tumepitia maandiko mbalimbali, lakini pia tumepitia na hukumu ya mahakama, tumepitia mwenendo wa kesi ya mahakama, lakini pia na michoro mbalimbali.
Akizungumza na waandishi wa habari katika eneo hilo huko Kimbiji, Dar es Salaam, Makala amesema hapingani na uamuzi wa mahakama ambao ulitoa nafasi kwa walalamikaji na mlalamikiwa kukaa pamoja na kumaliza tofauti zao, lakini uamuzi huo haukuzaa matunda.
Tumeshirikiana na wenzangu viongozi mbalimbali, wataalamu, kamati ya ulinzi na usalama na viongozi kutoka wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi. Tumejiridhisha kwamba uamuzi wa mahakama hatupingani nao, ni uamuzi uliotolewa, ni wa mahakama, lakini mahakama ilitoa nafasi kwamba pamoja na maamuzi haya mlalamikaji na walalamikiwa wanaweza kukaa pamoja wakalimaliza jambo hili, na sisi tumepitia njia hiyo,
Makala amesema kupitia ramani ya mipango miji ya mwaka 2021 inatoa mwongozo katika utatuzi wa mgogoro huo kwa kuwa inaonyesha barabara inapotakiwa kupita, na ndipo alipotoa uamuzi kama kiongozi wa serikali kurejeshwa kwa barabara hiyo.
na kilichotusaidia ni kwamba tukapata ramani ya mipango miji ya mwaka 21 ambayo imekuwa approved, inatuongoza katika kumaliza mgogoro huu. Na ramani hii inaonyesha wapi barabara ipite. Compensation iliyokuwa imefanyika angalau ya awali ni ya kupitisha barabara hapa. Sasa baada ya kufikiria kote na kwa miongozo tuliyopata na ramani ya mipango miji ya mwaka 21, uamuzi wangu kama mkuu wa mkoa ni kwamba tumeamua tunaanza kurejesha barabara hii hii ya hapa katikati. Tumeshapitia taratibu za kupata hii barabara itapatikanaje. Uthamini wa awali ulianza, mipango miji hii ramani inaonyesha hivyo. Hatuna kigugumizi. Nimeelekeza na naagiza leo kutaandikwa barua kwa huyu bwana SM kumtaarifu nia ya serikali ya kutoa eneo hili kwa maslahi mapana ya umma. Barua hiyo ataipata leo, na akishaipata kuanzia Jumatatu tutapata listi ya watu wathamini watakao kuja kufanya, wataongoza timu ya kufanya uthamini sasa, ili serikali iweze kulipa na tuweze kupata barabara hii hapa. Hatuna njia nyingine. Huo ndio uamuzi tuliofikia leo na maelekezo unaenda kutekelezwa.
Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Mimi ni Lovin Kefa.